Karibu sana mpenzi mtazamaji, tujulishane ambayo yanaendelea ulimwenguni mchana huu hapa leo Jumamosi. Na mchana huu hapa tuanzie pale nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba milipuko ya ulinzi ya Ukraine imedungua droni pamoja na makombora matatu kutoka nchini Urusi. Mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imedungua droni tatu pamoja na makombora matatu kutoka Urusi. Ulinzi wa anga wa Ukraine umedungua makombora matatu pamoja na ndege tatu zisizokuwa na rubani usiku wa kuamkia leo hii. Hakuna hata moja kati ya makombora matatu ya Urusi ambayo yalirushwa usiku katika eneo la Ukraine ambayo yamefikia lengo lao. Kituo cha amri cha jeshi la anga la Ukraine kimeripoti katika ripoti yake asubuhi ya leo. Ripoti hiyo pia imesema kwamba ndege tatu za Shahidi ambazo zimedunguliwa katika mkoa wa Odessa na nyingine 10 zimepotea baada ya kupigwa na silaha za kielektroniki za ulinzi wa anga. Kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, wanasema kwamba hakuna majeruhi wala uharibifu wowote. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza uharibifu wa ndege 10 za Ukraine. Wakati huo huo, mikoa mitatu ya Urusi imeshambuliwa na ndege zisizo na rubani usiku wa Ijumaa mpaka jana mpaka leo hii Jumamosi. Ulinzi wa anga umezuia ndege 10 zisizo na rubani. Wakati huo huo, mikoa mitatu ya Urusi imeshambuliwa na ndege zisizo na rubani usiku wa Ijumaa hadi leo Jumamosi asubuhi. Ulinzi wa anga umezuiliwa na umezuia ndege 10 zisizo na rubani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti katika ripoti yake asubuhi ya leo. Wanasema ndege 7 zisizo na rubani zimenaswa na kuharibiwa katika eneo la mkoa wa Belgorod. Anasema ndege pia moja isiyo na rubani imedunguliwa angani katika eneo la Verochdi na nyingine 2 zimedunguliwa katika eneo la mkoa wa Kursk. Mapema gavana katika mkoa wa Zolosti ameandika kupitia ukurasa wake wa Telegram. Amesema kwamba ndege zisizo na rubani zimedunguliwa na kuanguka kabisa na silaha za kielektroniki juu ya eneo hilo. Katika mashambulizi hayo mtu mmoja amejeruhiwa kutokana na mashambulio ya ndege zisizokuwa na rubani na moto umezuka katika jengo hilo. Machapisho katika mtandao wa kijamii ya wakazi katika eneo hilo yameonyesha kuwa huenda ilikuwa ni kombora ambalo lilipiga katika wilaya ya Novosibirsk. Pakistani. Wanajeshi 6 wa Pakistani wameuawa na wanamgambo. Mapigano yametokea katika eneo lenye utulivu la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ambako wanajeshi 6 wa Pakistani wameuawa katika mapigano pamoja na wanamgambo wa Kiislamu. Jeshi limesema katika taarifa hiyo kwamba Luteni Kanali Mohamed Shoofta ambaye alikuwa akiongoza wanajeshi kukabiliana na wanamgambo hao ni miongoni mwa waliouawa usiku wa kuamkia leo hii katika wilaya ya Waziristan kaskazini ambayo inapakana na Afghanistan, eneo ambalo linajulikana kama ni ngome ya shughuli za wanamgambo wa Kiislamu nchini Pakistani. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa India ametangaza kuzuru Pakistani baadaye mwezi huu kuhudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai. Hiyo ni ziara ya nadra kabisa ya afisa wa juu kabisa wa India nchini humo. Waziri huyo atakuwa ni waziri wa kwanza wa mambo ya nje wa India kuzuru Pakistani katika kipindi cha takribani muongo mmoja. France. Mshukiwa mkuu wa milipuko ya Cologne amekamatwa nchini Ufaransa. Mamlaka ya Ujerumani imesema kwamba mshukiwa muhimu ambaye amehusiana na mfululizo wa milipuko katika mji wa magharibi mwa Cologne amekamatwa katika jiji la Paris, Ufaransa. Mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 32 alikamatwa na polisi wa Ufaransa katika uwanja wa ndege wa Loz katika mji mkuu wa Ufaransa siku ya Jumanne. Taarifa katika ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma katika mji wa Cologne imesema kwamba inawasiliana kwa karibu na mamlaka ya mahakama nchini Ufaransa na kuanzisha mchakato wa kumrejesha nyumbani mshukiwa huyo. Wachunguzi wanaamini kuwa kijana huyo ambaye jina lake limefichwa ni mtu muhimu katika biashara ambayo inashukiwa kuwa ni ya dawa za kulevya na inaaminika kwamba anahusika na mfululizo wa milipuko ambayo imeitikisa katika mji huo Cologne na maeneo mengine katika miezi hivi karibuni. Kulingana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma, wanasema zaidi ya watu 10 tayari wako kizuizini kuhusiana na uhalifu huo. Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden ameelezea wasiwasi kuhusu machafuko baada ya uchaguzi mkuu. Rais Joe Biden wa Marekani amesema kwamba ana imani kuwa uchaguzi ujao wa urais nchini Marekani utafanyika kwa haki, lakini ameibua wasiwasi kuhusu machafuko ambayo yanaweza kutokea.
Akizungumza na waandishi wa habari siku ya jana jioni katika ikulu ya Marekani, Biden amesema kwamba afahamu ikiwa uchaguzi wa mwezi Novemba utakuwa wa amani. Biden ameonyesha mashaka kuhusiana na upinzani wa chama cha Republican ikiwa kama utakubali matokeo ya uchaguzi. Kampeni ya uchaguzi ambapo zinapozidi kupamba moto, hofu ya kuchochewa kwa machafuko pia imeongezeka. Jaribio la hivi majuzi la kumua mgombea wa chama cha Republican Donald Trump limeibua mijadala zaidi kuhusu hali ya mpasuko wa kisiasa nchini Marekani. Kushambuliwa kwa bunge la Marekani na wafuasi wa rais wa zamani Donald Trump kufuatia kushindwa kwake katika uchaguzi wa mwaka wa 2020 kumeongeza wasiwasi miongoni mwa Wamarekani kuhusu uchaguzi huo. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko turudi katika bara letu la Afrika tuangalie ambayo inaendelea katika upande huu, na moja kwa moja twende mpaka pale Chadi ambapo tunaambiwa kwamba Chadi imetoa tahadhari ya mafuriko mabaya zaidi. Hali hiyo imekuja wakati ambapo nchi hiyo inapitia kipindi kigumu kujinasua kutoka kwenye mafuriko mabaya ambayo yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 500. Kulingana na Waziri Mkuu Allamaye Halina, anasema mto Chari umefurika mita 8 zaidi ya kiwango chake katika kipindi cha siku 10 zilizopita. Mafuriko hayo makubwa huko Chadi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa tangu Julai tayari yamewaathiri zaidi ya watu milioni 1.7, kuharibu nyumba 160,000 takribani pamoja na ekari 50,000 za mashamba. Ng'ombe takribani 60,000 wamezama, wakati ambapo kila mkoa nchini humo umeathirika. Mvua kubwa katika eneo hilo la Afrika Magharibi pamoja na Kati limesababisha vifo vya zaidi ya watu 1500 katika nchi ya Chadi, Nigeria, Kameruni, Burkina Faso pamoja na Guinea. Na taarifa za hivi punde, jeshi la Israeli linasema kwamba linaendeleza mashambulizi ya kuipiga Lebanoni. Israeli inasema kwamba inaendelea na operesheni yake ardhini kusini mwa Lebanoni, huku vamizi dhidi ya miundombinu ya kigaidi ikifanyika juu na chini ya ardhi, kulingana na taarifa zake za hivi punde. IDF inasema kwamba imeharibu mahala pamoja na nyumba ambazo wameweka silaha na ambazo zimekuwa zimejificha katika milima yenye vichaka na zenye msongamano mkubwa pamoja na kuiba vilipuzi. Wanasema pia imesema kuwa imebomoa shimo la njia ambazo zinatumiwa na magaidi wa Hezbollah katika mapigano ya chini karibu na mpaka. Katika uvamizi wa hivi majuzi, vikosi vya ardhini vya jeshi la anga vimefanya kazi pamoja na kuwaua makumi ya wapiganaji wa Hezbollah. Awali Hezbollah imesema kwamba ilikuwa ikipigana na wanajeshi wa Israeli katika eneo la Adesla.